Na rehema nyingi za Mungu, natamani ukawe sasa na moyo uliofunguka kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya kwanza ya mahubiri yetu. Na somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo katika sehemu ya kwanza tuweze kuwa nalo linaitwa Siri za Ufalme wa Mungu. Katika maisha kuna siri, lakini siri kubwa kupita zote ni siri ya ufalme wa Mungu au siri za ufalme wa Mungu. Mpendwa, zamani sana watu wanaojua kulikuwa na watu wanaitwa wahujumu uchumi. Kwa hiyo miaka ile sehemu mbalimbali watu walikuwa wanaweka hela nyumbani. Wakati alikuwa kiongozi wa Tanzania alikuwa anaitwa Moringe Sokoine, kiongozi waziri mkuu, akatangaza ukikutwa na hela jela miaka 30 au unafungwa miaka mingi. Kwa watu wengi waliokuwa na pesa nyumbani wakazitia kwenye masandarusi. Mnajua masandarusi? Wangapi hawajui masandarusi? Ile mifuko ya magunia hata unaweka na rumbesa kabisa, mnajua? Unajaza kabisa. Kwa wakachukua zile pesa wakabeba mpaka usiku wa manane wakatupa porini, kwenye mifereji, kwenye mito na sehemu mbalimbali. Kwa kulikuwa na watu wawili walikuwa wanamuomba Mungu kwa ajili ya shida ya maisha. Walikuwa choka mbaya, maisha magumu, na wajui wanafanya nini. Na ikawa ni ngumu wao kufanya chochote kingine cha tofauti. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya biashara ya mkaa. Kwa walikuwa wakiamka asubuhi, wanaenda kuchoma kuni, wanapata mkaa, wanatia kwenye magunia, wanauza. Siku hiyo wakawa wameenda wote porini, mlimani, sehemu fulani mbali kidogo. Wakaanza kurudi kutoka kule kwenye mlima. Wakafika, mmoja wa kwanza akapita akakuta ile sandarusi, yale magunia limekaa pale, yeye alikuwa na panga lake. Akaenda akakaa juu ya ile gunia, akaanza kutafakari, napata wapi hela? Kumbe ajui amekalia nini? Hela. Baadaye usingizi ukampata, akalala na usingizi pale, akaamka, Mungu nisaidie niwe tajiri. Akaondoka. Wa pili alipoenda akakaa pale pale alipokaa yule mwingine, akajiuliza hili gunia lina nini? Akachukua panga alilokuwa nalo akaanza kulikata. Akashangaa zinatoka, wakati huo zilikuwa noti za shilingi 100 100 kama 10,000 siku hizi nyekundu, wale wa zamani wanajua. Zilikuwa sio hizi noti za siku hizi. Hii noti naona imeandikwa 10,000, zamani ilikuwa ni 100, ilikuwa rangi hiyo hiyo. Kwa akashangaa zinatoka hela nyingi. Akachukua akaenda kuficha mbali zaidi, akachimbia kabisa sehemu ambayo anaweka mkaa, akatulia. Baada ya lile zoezi kupita, akaenda kuchukua zile pesa akajenga mahoteli Iringa ya kutosha. Nataka kusema nini? Mpendwa, maisha yana siri. Kuna mwingine unaendelea kupata shida kwa sababu hujui siri ya kutoka pale ulipo. Lakini kuna mwingine anagusa sehemu pale pale ulipogusa wewe, anajua kitu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni siri, maisha ni fumbo. Ndio maana sio wote waliosoma madigrii mengi, nimesikia watu wanaitwa maprofesa, sio kama ndio matajiri. Matajiri ni vijana wa Kichaga tu, wamekaa pale Kariakoo, wamekaa hapo katikati ya mji, wanauza maduka, hawajui hata kusoma na kuandika. Maisha ni fumbo. Sio wasomi ndio wanakuwa na pesa, no, havina uhusiano. Na wala sio wajinga ndio wanakuwa na pesa, no, havina uhusiano. Yoyote anaweza kuwa msomi hajasoma, anaweza kuwa anajua kuandika hajui kuandika, akawa tajiri. Kumbe kuna siri ambazo ukizijua kwenye maisha zinaweza kutoa pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Kuna mwingine anakuja kwenye ibada leo asubuhi, anasikia mchungaji anahubiri, yeye anaangalia picha, anaangalia huko juu. Mwingine anasikia neno, oh, kuna siri, anaamua kusikiliza vizuri. Hivi kuna nini? Akitoka hapo amebadilika. Lakini kuna mwingine anakuja kanisani kila siku, hey, my God is good, lakini akitoka yuko vile, miaka enda miaka rudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri. Siri haiwi wazi. Siri ni kama unajua simu hizi siku hizi za kisasa, kuna siri ambayo naitumia kwenye simu yangu. Huwezi kufungua simu yangu mpaka nimekupa nini? Siri. Lakini pia hata benki, mnajua ukienda kwenye ATM huwezi kuchukua hela za mtu ukasema umepata kadi yake, ukaenda kwenye ATM ukatia, hela hazitoki mpaka umeingiza nini? Siri. Kwa kumbe kinachofanya tofauti kati ya mtu ambaye ni wa kawaida na mwingine ni kujua siri za maisha. Ndio maana somo la leo imempendeza Roho wa Kristo Inaitwa siri za ufalme wa Mungu. Kumbe ufalme wa Mungu una siri. Hem, tuangalie kwa nini tunasema hivyo. Kabla tujaangalia, tuinamishe vichwa tuombe uwepo wa Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tumekuja kutoka majumbani tukiwa na kiu, tunatamani kula, tunatamani kunywa, tunatamani kushibishwa. Tunaomba asubuhi ya leo ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee katikati yetu. Baba, kuja kwetu kusije bure na kuondoka kwetu kusije bure, bali tukajifunze kitu kitakachotutoa kwenye hatua ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya utukufu. E Roho wa uzima, mwalimu mkuu wa kanisa, kiongozi uliachiwa kanisa na Kristo, karibu katika madhabahu hii, nena na roho zetu, tufundishe, tuhekimishe, tujulishe katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea siri za ufalme wa Mungu. Sasa hebu tuangalie naye tuambie kuhusu siri za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 10 akasemaje? Sikiliza kwa makini. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kumbe kuna siri ambazo unatakiwa ujaliwe kuzijua. Kama hujajaliwa utakuwa ni choka mbaya, pigana kila siku, shida, mbavu za ovyo ovyo kila siku, hakuna kinaweza kutoka, kwa sababu kumbe kuna siri za ufalme wa mbinguni ambazo watu wengine hawajui, kwa sababu anasema walikuwa wanaongea kwa mifano. Ina maana Bwana Yesu alikuwa anaongea kwa mifano kwa sababu ni siri, hivi hawezi kuzielewa. Kwa natamani leo kwa neema ya Mungu ukaweze kujua na wewe siri ambazo zimejificha katika ufalme wa mbinguni. Lakini naomba twende pia kitabu cha Mathayo hiyo hiyo sura ya 13 mstari wa 10. Biblia inasema, wakati ule Bwana Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto na wachanga. Ala, kumbe kujua siri za ufalme wa mbinguni unatakiwa kuwa mtoto na mchanga. Manake nini? Mtoto ni mtu ambaye anakuelewa bila kumuuliza mambo magumu. Mtoto unaweza kumdanganya ukamwambia, nyamaza nitakupa pipi, akanyamaza. Mtoto ni mtu ambaye hana mawazo ya nyuma kwamba mwaka jana nilifanya hivi kashindikana, mwaka juzi nilijaribu hiki kikashindikana, nimejaribu jambo hili limeshindikana, kwa hiyo siwezi kufanya jambo hili. Mtoto anakuwa hana akili kama hiyo. Mtoto ni mtu ambaye unamwambia jambo anakuamini kwamba unachosema ni sahihi, mpaka umdanganye labda ajue kama unamdanganya. Biblia inasema kwamba kumbe siri sio kwa ajili ya watu wenye hekima, sio kwa ajili ya watu wenye akili. Ngoja nikwambie kitu. Katika Tanzania wahubiri wakubwa unawajua wewe hawajasoma shule. Sijui unajua hivyo. Juzi nimesikia kuna mtu mmoja alikuwa mhubiri mkubwa yuko pale uwanja wa Taifa. Amejaza uwanja wa Taifa mzima, lakini shule yake sio kwamba amesoma ma theology au anajua mambo ya Mungu, no. Ni mtoto mchanga amejifunza kujua siri za ufalme wa Mungu akazishika. Mungu anataka unapohubiriwa asubuhi ya leo uelewe neno moja litakalobadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yako. Sasa nisikilize kwa makini, nataka nikupe siri. Kama unaweza kuwa na macho ya kuona, ona. Kama una macho utabaki hivyo hivyo. Kama una macho ya kuona, badilika, uwe mtoto mdogo. Kama una macho, baki na ujinga wako mkubwa. After useme kwamba nina hekima. Unajua mimi actually nimekutana na mtu mmoja juzi ananiambia nimesoma hii Biblia mara 15. Mimi najua Biblia. Lakini maisha yake yana dhambi mpaka zinanuka. Kwa hajabadilika. Kujua kwake Biblia hajajua siri. Kwa ana hekima, ana akili nyingi, lakini hajabadilisha. Yesu anasema nakushukuru Baba, maana umeficha mambo haya kwa watu wenye hekima na akili, lakini umewafunulia watoto wadogo na wajinga. Mstari hapa ni Mathayo 11:25. Nimechukua ile ya nyuma. Kwa hiyo ni 11:25.
Kwa kuna 13:10 ambao Bwana Yesu anasema kwamba nyinyi mmepewa neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Lakini 13:10 anasema kwamba hakika nyinyi anamshukuru Mungu kwa sababu mambo haya makubwa hawajafunuliwa watu wenye akili. Ngoja nikwambie kitu, ukiangalia hapa kanisani kuna watu wana akili zao katika susu, lakini hawajaja. Lakini wamekuja watu ambao wanaonekana kama vile wako kama watu wa kawaida, kama vile watu ambao wanajaribu kutafuta maisha. Lakini ndipo Mungu imempendeza kuwaaibisha wale ambao wanajiona wako juu na kuwainua wale walio chini wakaweza kumjua yeye. Ndio maana mtu anaweza kuwa na mali zote, nyumba yake imewekwa ukuta mkubwa wa chuma, ameweka mpaka fensi ya umeme, lakini kansa, kadudu kadogo, ugonjwa mdogo unammaliza. Kisukari, ugonjwa mdogo unammaliza. Havina uhusiano na chochote. Ila wewe ambao unakuja kanisani unaweza kushangaa kila siku humu uko mzima, kwa sababu umepewa neema ya kujua maarifa ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu ambaye alitoka akaenda kulima shamba. Alipokuwa analima shamba akagundua madini mazuri, akaacha vyote, akauza vyote, akaamua kufocus kwenye ile shamba. Ndivyo ilivyo, kumjua Yesu ni madini makubwa kuliko madini yote mengine. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote ambayo watu wanakesha kuyatafuta yatakuwa ya kwenu. Kwa kumbe kuna siri, kuna siri, kuna funguo ambayo ukijua itakusaidia kufungua mlango wa maisha milele. Ni siri gani hiyo? Sasa nisikilize kwa makini napoingia katika somo la siri sasa. Natamani kila mmoja ambaye yuko katika madhabahu ya asubuhi ya leo, Bwana akampe neema kufungua ile akili akaweze kujua siri ni nini. Mpendwa, labda tuangalie baadhi ya mistari katika maandiko ili muweze kunielewa, ndipo nitakapoenda sasa kuelezea siri ambayo imejificha katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, sitaweza kuidisplay hapo, lakini wale wenye Biblia na nitasoma mtaweza kusikia. Mwanzo sura ya 12. Sasa nisikize kwa makini. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abraham. Alikuwa na maisha ambayo ni magumu sana kama wengi wetu hapa. Alikuwa ajui kesho atakula nini, ajui kwamba ile nyumba atajengaje, alikuwa ajui watoto anapelekaje shule, alikuwa ajui anafanya nini maisha, atakula nini kesho. Maisha yalikuwa magumu. Alikuwa anakaa mji unaitwa Ur wa Wakaldayo, unaita Ur of Chaldeans. Alikuwa na maisha magumu mpaka alikuwa anakaa kwa baba yake mpaka akiwa na miaka 75. Utasema zamani alikuwa anakaa muda mrefu, lakini alikufa na miaka 135. Kwa mpaka miaka 75 akaoa mpaka nyumbani kwa babake. Anakaa na baba yake na mama yake, akaoa hapo hapo. Maisha yalikuwa magumu mpaka siku Mungu alipompa siri. Kwa bila kujua siri, maisha yatakuwa ni aluta continua, mapambano yanaendelea mpaka mwisho. Ila ukijua siri unafungua maisha yanakwenda. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 nitasoma. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Mpendwa, siri ambayo Bwana Yesu anaisema ni kujua neno la Mungu, ni kujua neno la Mungu kwa ajili ya lile jambo unalolihitaji. Narudia, siri ambayo Bwana Yesu anaisema ni kujua neno la Mungu kwa ajili ya lile jambo unalohitaji. Abraham akaambiwa na Mungu, Anasema toka katika nyumba ya baba yako, umekaa kwenye shida, ondoka, nenda kapange, katafute nyumba yako mwenyewe, kakae, nitakubariki. Abraham akuulizwa. Yesu anasema kwamba siri za ufalme ni kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya watu wakubwa. Kwa nini anasema kwa ajili ya watoto? Ni watu ambao hawaulizi maswali. Wakiambiwa jambo na Mungu anasema ndio Bwana, mba mba mba. Abraham, Biblia inasema Abraham akatoka, akumuuliza Mungu, hivi sasa naenda wapi? Hivi huko itakuwaje? Hivi pesa zitakuwaje? Maswali hayo ni maswali ya kukosa imani. Biblia inasema kwamba wamefunuliwa watoto wachanga, sio watoto wa kawaida. Na kuna watoto ambao wana akili akili wanakuwa wajinga wajinga, wana maswali magumu. Anasema wamefunuliwa watoto wachanga. Ni mpaka utakapobadilika kuzaliwa upya ndipo utakapoweza kuona ufalme wa mbinguni. Maana yangu ni nini? Asubuhi ya leo Mungu ameweka ahadi nyingi katika neno lake, nitakuponya. Lakini mwingine anasoma Biblia hiyo hiyo aponye. Ameweka ahadi nyingi ndani ya Biblia, anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini watu wanasoma maandiko yale yale au taifa kubwa. Anasema hutapungukiwa, nitakuwa pamoja nawe, nitakupa kila mahitaji yako. Watu wanasoma Biblia hiyo hiyo, lakini mahitaji kila siku hawana hela ya kula. Maana yangu ni nini? Kuna siri imejificha ambayo ni kuamua kutokuwa na hekima na akili na kuwa mtoto mchanga kwa ajili ya kupokea neno la uzima. Sasa nisikilize, naenda kidogo ndani, nimeingia katika hatua ya pili na nazidi kuelezea ili unielewe. Sasa ili unielewe vizuri, nimekwambia habari za mtu anaitwa nani? Abraham. Alikuwa anakaa nyumbani kwa baba yake na mke wake, na bahati mbaya alikuwa hajapata watoto. Kwa Abraham mpaka miaka 75 alikuwa tasa. Mke wake alikuwa ni Azai. Kwa maisha alikuwa mabaya, sio mazuri kama unavyoweza kuzani. Mungu anamtokea Abraham, ndiyo Bwana. Kama asubuhi ya leo Mungu anaongea na wewe, haya sikiliza, toka nenda kule nitakakokuelekeza. Ukifika kule nitakufanya taifa kubwa, nitakutajirisha, nitakupa pesa. Na kweli ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 13, hebu tusome pamoja. Mwanzo 13 anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa tajiri sana, alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kumbe ukisikia neno la Mungu ukatii, mambo mengine ya maisha, pesa, nyumba, dhahabu vinakufuata. Sasa sikiliza kwa makini wapendwa, naomba niwe wazi kwako. Ufalme wa mbinguni, mafanikio ya kifedha sio maembe yanaanguka kutoka kwenye mti, unakaa unalisubiri embe hilo. No, kuna hatua za kuchukua, ndio siri zikojificha, ambapo ndio asubuhi ya leo nataka twende kwenye huo ufunguo. Ni nini? Kwa sababu maneno yamekaa kimafumbo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia hivi hivi hivi, Bwana Yesu, unasikiliza kwa makini. Wakati wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema wanao kwa mafumbo, kwa mifano? Nimeongea mifano mingi hapa na watu bado hawajanielewa naelekea wapi. Bado najiuliza hizo funguo ni kitu gani? Mbona mchungaji hatumuelewi? Tunaona anaongea vitu fulani, lakini hatuoni hizo funguo anazozisema. Anasema, akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Leo nataka nikupe siri za ufalme wa mbinguni. Ukizijua haiwezekani ukabaki kama ulivyo unapoenda mwaka 2023. Inawezekana leo una nyumba 2023, ukijua hii siri utajenga nyumba. Inawezekana leo una gari 2023, ukijua hii siri utanunua gari. Inawezekana leo huwezi kumuomba Mungu 2023, kama utajua hii siri utamuomba Mungu. Inawezekana leo unakuta maisha yako yamejaa ukimya, upweke, lakini ukijua hii siri kesho sio kawaida. Siri ambayo nataka kuiongelea ni ile ambayo ilimkuta mtumishi mmoja wa Mungu katika maandiko matakatifu ambaye anaitwa Suleiman. Kuna siri.
Watu wote katika Biblia toka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo walijua siri hiyo na wakawa na mafanikio makubwa kiroho na kimwili. Mpaka mtumishi wa Mungu Yohana, kitabu cha Yohana sura wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanyavyo nini? Ifanikiwa. Nini siri? Mpendwa, naomba nikupe siri sasa. Wangapi wanataka kujua siri? Utakubali kuifuata? Hiyo siri ina gharama. Hiyo siri imeficha mambo. Hiyo siri imekaa ndani sana, lakini ukijua imekutoa. Nilijua siri hii miaka zaidi ya 30 iliyopita na sijaweza kumwona kitu chochote Mungu akishindwa kufanya kwenye maisha yangu. Watu wengi waliojua siri hii wanasema wanaishi mbinguni, wako duniani. Unajua maana yake? Yaani unaishi duniani lakini uko wapi? Lakini kuna wengine wanasema Yesu uje upesi, maisha magumu, kwa sababu hawajui siri. Kuna siri ambayo imejificha, ukijua ni funguo za kutoka nje. Siri hiyo inaitwa madhabahu. Siri hiyo inaitwa madhabahu. Siri hiyo inaitwa madhabahu. Sasa ichukue, nielewe vizuri. Kama kuna wakati unatakiwa kujua vitu, basi leo ujue vizuri. Kama kuna wakati unatakiwa ujifunze kwa makini na kunisikiliza, leo nisikilize kwa makini. Ila kama ni fungu la kukosa, utakutana na pesa, utakaa, utaondoka, bado maisha yatakuwa magumu. Natamani yule mtu ambaye aliamua kupasua ile funiko, lile fuko la pesa, akabadilisha maisha yake. Madhabahu ni kitu gani? Madhabahu ni mahali ambapo roho na mwili vinakutana. Narudia, madhabahu ni mahali ambapo roho na mwili vinakutana. Madhabahu ni mahali ambapo yale mambo unayoyasema yanabadilishwa kuwa vitu halisi. Madhabahu ni mahali ambapo ulikuwa una mtoto, huwezi kuzaa, unaenda kwenye madhabahu, unatamka mtoto, mtoto anashushwa mbinguni, anaingia ndani ya tumbo lako, unazaa. Madhabahu ni mahali ambapo ulikuwa una nyumba, unaenda kwenda kukutana na roho, unatamka nyumba, nyumba inatokea. Madhabahu ni mahali ambapo ulikuwa una pesa, unaenda kumwomba Mungu, anafanya jambo, pesa zinatokea. Sasa nisikilize makini ili uende na mimi. Tumesoma habari ya nani? Abraham. Tumesema Abraham alikuwa katika maisha gani? Mabaya. Hem, chukulia Abraham alikuwa upande huu hapa. Huku ndio kuna maisha mabaya, anakaa nyumbani kwa baba yake na mama yake. Anakaa chini ya nyumba ya baba yake, ameoa na mke ndani ya nyumba ya baba yake. Mama yake mara anamtukana mke wake, mama yake mara anamtuma mke wake. Vurugu nyingi ndani ya nyumba yake. Amekaa hapa miaka 75, anatakiwa kwenda kule kwenye uzuri ambao kuna raha huku. Wewe leo umekaa hapa mwaka 2022, unatamani upate nyumba, unatamani upate gari, unatamani upate shamba, unatamani upate mke, unatamani upate mume, unatamani upate maisha mazuri, unatamani upate biashara, unatamani upate pesa. Maisha ulionao sasa hivi ni hapa. Ili kuweza kufikia kule kwenye kitu halisi, inabidi upite kwenye mstari ambao unaitwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo unakaa, Mungu anaongea na wewe. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kwamba Mungu akamtokea Abraham akamwambia, Abraham, nimesikia kilio chako, nitakufanya taifa kubwa, nitakufanya mtu wa tofauti. Ina maana Abraham kuna mahali alikuwa amekaa kwenye madhabahu. Alipokuwa kwenye madhabahu ikamtoa maisha yake kutoka kwa alikokuwa choka mbaya, akaingia katika maisha. Biblia inasema mstari wa 13 anasema Abraham akawa tajiri. Naomba nisome tena mstari, anasemaje? Anasema Abraham, naye Abraham alikuwa tajiri sana. Mtu ambaye alikuwa hapa, alikuwa hana chochote, alikuwa anakaa nyumba baba yake, alikuwa anakaa nyumba mama yake, maisha magumu, akatoka akaingia hapa. Biblia inasema Mwanzo 13 mstari wa 2, naye Abraham akawa tajiri kwa mifugo, fedha na dhahabu. Kitu gani kinawatoa watu kutoka kwenye shida na kuwapeleka kwenye raha?
Ni kitu kinaitwa funguo, inaitwa madhabahu. Sasa nisikilize, madhabahu manake nini? Madhabahu manake ni mahali pako pa kumwomba Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwa haiwezekani ukaweza kufanikiwa kwa namna yoyote kwenye maisha kama upitii madhabahu. Kuna watu wana madhabahu ya miungu migeni. Ndio maana kama wenzetu wanajua Wahindi wanakuwa na miungu ya ajabu, wanakuwa na vitu wanaviabudu, vinakuwa ni madhabahu. Yale madhabahu yale unaona masanamu yameweka pale, ndio madhabahu kwa ajili ya kuita vitu katika ulimwengu wa giza, kuleta katika mambo yao. Lakini sisi tunamwamini Mungu ambaye yuko katika nuru. Anasema lolote mtakaloomba mtalipata, lakini mnahitaji madhabahu. Sasa unajengaje madhabahu? Mpendwa, kuanzia leo Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 anasema ukitaka kuomba, ingia chumba chako cha ndani, ingia katika madhabahu yako, mlilie Mungu: Baba, ugonjwa huu ugonjwa wa tumbo, nimechoka. Mungu wa mbinguni, neno lako linasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Neno lako linasema wewe uliondoa magonjwa yangu yote. Baba, neno lako linasema pigana nao wanaopigana nami. Ninaomba kwa ajili ya mtoto Bwana, ninaomba ufungue tumbo langu Bwana. Biblia inasema Ana akaingia madhabahuni akamlilia Mungu kwa machozi. Unapoingia kwenye madhabahu, yale maombi unayofanya kwenye madhabahu ndiyo Mungu anakubadilisha kutoka hali ya uhitaji ulionayo, anakuleta katika hali ya utukufu. Madhabahu ndio njia pekee ya kubadilisha historia yako. Ila watu wengi wakoje? Wako hapa, alafu anatokea mchungaji Sako kule, njoo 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 njoo, pokea mafuta. Anasema Prado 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 njoo, Prado njoo. Na unabaki Prado njoo, Prado njoo. Mpendo, utakaa miaka mingi sana, utasikia kwenye redio, unanielewa? Njoo pokea mafuta ya upako, utapata pesa. Wewe, Biblia haijaandika hivyo. Biblia inakutaka uingie katika madhabahu. Baba, nahitaji pesa, nahitaji muujiza. Ngoja nikwambie binafsi, labda nikupe siri. Nilikuwa hapa na mambo yangu mengi, nahitaji kwenda kule. Siku zote sehemu ambapo napata majibu ya maswali magumu ni kwenye madhabahu. Nikifika hapa, nimetoka kwenye ibada, mambo naona yakwenda, yamegoma. Mfano mathalan, labda nataka kufanya ujenzi, au mathalan nataka kupata pesa kwa ajili ya ada za watoto, au nataka kumwomba Mungu kwa ajili ya kanisa kuweza kupata namna ya kukua. Nitakaa hapa, nitafikiria, nitasoma maandiko, naona sielewi. Natoka pap pap, naingia chumbani kwangu kwenye madhabahu, au nakuja mahali hapa, Baba, Baba. Sasa ngoja nikwambie, uwe makini. Kuna watu wakiingia kwenye madhabahu, Baba sikiliza mimi, wewe unakosa hata adabu mbele za Mungu. Tuliza boli, jifunze kutulia. Ngoja nikwambie, kuna wakati napiga magoti kwenye madhabahu, siongei chochote, nashangaa mafunuo yanakuja, fanya hiki, nenda kamuone huyu. Nimekuwa kwenye madhabahu tu, mafunuo yanatokea pap, kitu fulani, mtu fulani, jambo fulani, alafu naanza kumwambia baba yangu, najua huwezi kushindwa. Labda nikwambie, jana niko kwenye gari, nilikuwa natoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Ghafla nikapigiwa simu na mmoja kati ya watoto wangu wa kiroho, mchungaji, tuna matatizo. Na nini? Pesa hatuna. Mwenye nyumba ambayo amekodia jengo kwa ajili ya shughuli zao anawaambia kwamba leo hawezi kufungua biashara, na wakifungua biashara ameita polisi na ameita watu kwa ajili ya kuchukua funguo kwa ajili ya ile nyumba, na wenyewe hawana pesa kwa ajili ya kuweza kulipa. Mambo yamekuwa magumu. Wako hapa kama Abraham. Sasa ukienda kwa kile Yesu anasema wenye nini? Hekima na nini? Na akili. Ningemwambia ndugu yangu, nenda kamuombe Bwana, ongea naye, mpigie hata magoti. Lakini nikakumbuka mimi ni mtoto mchanga. Nikamwambia okay, subiri. Nikachukua, nilikuwa kwenye gari, nilikuwa hapa, nikapaki gari, nikaingia kwenye madhabahu, nikasema kijana, tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu ambao uliwavusha Wanaisraeli katika bahari ya Shamu, ninaomba jambo hili sio gumu. Ongea na yule mtu mwenye jengo ili akaweze kuachia watu waweze kuendelea kufanya kazi zao.
Baba, fanya muujiza katika jina la Yesu, maana neno lako limesema Mungu hutaniacha wala hutanipungukia. Maana neno lako limesema kwamba Mungu hakika wakutumainia wewe wana mwamba imara, hawataishiwa. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu muujiza utokee katika jambo hili. Ninakumbuka Mungu uliwavusha Wanaisraeli katika bahari ya Shamu. Ninakumbuka Mungu uliwatoa Wanaisraeli katika shida. Leo unaweza kufanya jambo hili. Nikamwambia tuombe, tukaomba, tukaomba, tukaacha. Nikachukua gari tukaanza safari. Baada ya masaa mawili akanipigia simu, mchungaji analia, nimemuona Mungu. Mwenye jengo amesema tukae. Mwenye jengo amesema tutalipa wakati tutakao tutataka. Ametuambia kwamba hata anasema kuna mtu alikuwa anaenda kuchukua funguo, amepata ugonjwa njiani ghafla, ameshindwa. Ninaongea habari ya madhabahu, sehemu yako ya siri ambapo itakutoa kule uliko kwenye shida kukupeleka katika maisha ya ushindi. Bila madhabahu, mpendwa, unadanganyika, utaenda kuchukua mpaka mavi. Watakwambia kachukua choo ulichokunywa jana, leta kanisani, tutakiombea kina mapepo, alafu utakwenda. Usiwe mjinga mpendwa, uwe na akili, rudi na kuwa na akili timamu katika jina la Yesu. Amka, kwa sababu maandiko hajasema hivyo. Ngoja nikwambie, inawezekana leo uchumi wako ni wa ovyo. Ukiingia kwenye madhabahu, Mungu atakachofanya akushushie uchumi. Anafungua akili kwa ajili ya connection, anafungua akili kwa ajili ya kupata biashara, anafungua akili kwa ajili ya kupata watu watakaokusaidia kuinuka kwenye biashara. Mungu ndio njia anazotumia kwenye maandiko matakatifu, sio vinginevyo. Pesa huwa zishuki mbinguni. Mungu anakuachilia maarifa na hekima kwa ajili ya kwenda mbele. Maisha yangu, katika maisha nayoishi, kila wiki, kila mwezi, nikisema kwamba nawaza kesho kutwa itakuwaje, natoka nasema sasa kule ndo naenda, itakuwaje? Naingia kwenye madhabahu, Baba, sijui nifanyeje, natulia. Ghafla napata mafunuo, nenda akafanyie kitu fulani. Mafunuo yanakuja kama ukitulia madhabahuni. Lakini watu wengi wana haraka, na kwa sababu hawajui namna kukaa madhabahuni, wanafanya vitu vya ajabu. Kwa unaanza kuomba, hakuna majibu siku ya kwanza. Mimi na watoto wangu, kuna mtoto wangu mmoja nikimwambia kwamba nitakupa kesho za kitu fulani, kesho atanikumbusha. Nikimwambia nimesahau, kesho kutwa atanikumbusha. Nikimwambia nimesahau, wiki ijayo atanikumbusha. Nikimwambia nimesahau, mwakani atanikumbusha. Mungu anataka uendelee kumkumbusha mpaka umepata majibu ya swali lako. Watu wengi wakishakuja madhabahuni, Baba, kwa jina la Yesu niponye kwa ajili ya utumbo huu. Mungu hataki ujinga huo, huo hatulii. Unasema Baba, neno lako. Ngoja nikwambie, kinachotufanya tuje kwenye madhabahu ni hili neno. Kama hujakaa vizuri kwenye neno, usipoteze muda na madhabahu. Baba, nimesikia neno lako leo kwamba umefunua siri kwa ajili ya watu wasiojua. Ninaomba unifunulie kwa ajili ya hili. Mpendwa, Mungu hatuendi kumlilia kama tunalia kwa mtu ambaye tuna shida. No, no, no. Tunaenda kwa Mungu kama Baba. Jibu halijapatikana wiki ya kwanza, jibu halijapatikana. Usichoke kwenda madhabahuni kila siku, mwambie Baba, mkumbushe kila siku, endelea kumkumbusha Baba, nahitaji uponyaji, ili tumbo lazima lipone. Ng'ang'ania, kuwa king'ang'anizi, usiwe mtu mjinga ambaye ukitoka pale, mchungaji, nimeomba, nimechoka, nimelia we. Mpendwa, nikishamsikia mtu anasema hivyo, naambia nenda kapumzike. Ujijui, ujielewi. Kwenye madhabahu watu choki, kwenye madhabahu watu kate tamaa, kwenye madhabahu watu rudi nyuma, kwenye madhabahu tunasimama na ahadi za Mungu mpaka kitokee. Kama kijatokea, usiondoke madhabahuni. Funga, omba, mlilie Mungu mpaka majibu ya Abrahamu ya kupata fedha na dhahabu yametokea. Vinginevyo utabaki vile vile ulivyo, miaka nenda miaka rudi, historia yako haitabadilika. Utaona watu wanabadilika, utaona watu wanabarikiwa, utaona watu wanainuliwa, unabaki pale pale. Tusimame, naomba wimbo wa kuabudu tafadhali. Keria ndorobose, simama. Ikoroboshi ndorobo. Hebu ongea na Mungu wako dakika hii, mwambie Baba, nimesikia siri. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu katika kitabu cha Mwanzo, sitasoma, sura ya 28, alikuwa anaitwa Israeli au Yakobo. Ngoja nikwambie kitu. Waisraeli leo hawaitwi wa Abrahamu, wanaitwa Waisraeli kwa sababu ya huyo Yakobo, kwa sababu ndio Mungu alimpa jina linaitwa nani? Israeli. Yakobo akawa amekaa sehemu amelala, amechoka naye mbaya, maisha magumu, hali ni mbaya, haiwezekani afanye chochote. Mungu akamletea madhabahu. Alipokuwa amelala akaanza kuona mbingu, akamwona Mungu amekaa kiti cha enzi, alafu akaanza kumwomba Mungu usiku ule, akapambana, akasema sikuachi mpaka umefanya nini? Leo mwambie Baba, kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yangu sikuachi, nitakuomba mpaka kitokee. Mungu anataka watu wakasema haiwezekani, nasema tutang'ang'ana Baba, atoki mtu mpaka kieleweke. Na Mungu anataka watu majasiri kama hao. Hataki watu ambao ni malonya malonya, kwamba nimemwomba Mungu sasa mimi basi nimeacha hata kuomba, nimeamua kukaa tu. Utakaa tu mpaka milele. Mungu anataka watu wasema ninaendelea kumwomba Bwana, ninamtarajia Bwana kwa mambo makubwa, ninaona Mungu akinibariki tena, hii aibu yangu itaondoka, itabadilisha maisha yangu na kubadilisha historia yangu kabisa katika jina la Yesu. Naomba hivyo kuabudu tafadhali. Hebu nenda mbele za Bwana, ongea na Mungu wako, mwambie Baba nisaidie, mpelekee mambo yako, ongea naye, mwambie kile ambacho unataka Mungu akifanye katika jina la Yesu. Ongea naye, mweleze Baba ninataka nini katika maisha yako. Ongea naye, hebu jiachie mbele za Bwana, mwambie kile ambacho unataka Mungu akifanye. Keria bose mekerebo. Karia dorobo shemekerema. Reko baria dorobo shemekereba. Reka baria torobo semekereba. Oriando roboshe. Hebu usikae kimya, naomba umuombe Mungu, ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Kariando roboshebe. Reka bariando robo semekerebo. Reko bariando robo shemekerema. Reka bariando robo sebe. Reke bariando robo sheme. Reka bariando robo sebekerebo. Keriando robo semekereba. Reka bariando robo sheme. Reka bariando robo semekereba. Reka bariando robo she. Keriando robo semekerebo. Reko bariando romo she. Reka bariando robo shemekereba. Reko bariando robo she. Reka bariando robo semekereba. Reko bariando romo sekerebo. Reka bariando robo shemekerema. Reka bariando robo shemekerebo. Reka bariando robo shemekerebo. Reko bariando robo semekereba. Reka bariando robo she. Kariando robo semekereba. Kereborian torobose. Reka bariando robo semekereba. Reka bariando robo shemekeremo. Reka bariando robo sakarabo. Reko bariando robo shemekerebo. Reko bariando robo she. Reko bariando romo semekerebo. Katika jina la Yesu. Korindo makariendo robo mekerebo. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya huduma hii. Asante kwa ajili ya nafsi za watu ambao Bwana umewaleta. Asante kuongea na mmoja mmoja. Asante kufunua makuu kutoka kwako Bwana. Asante kwa muujiza katikati yetu, Mungu wa mbingu na nchi. Asante kujifunua Baba. Okerebosa rekabariando robosh rekebakariando rebosa rekobariando robosheme rekabakamariando robosa kariando robosha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, yote yanawezekana. Usiogope, jipe moyo, kwani Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Alipo Bwana yanawezekana.
Amen. Amen. Naomba tusikilizane. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo.
Kwa maana umeongea nami kile ambacho nakitaka katika jina la Yesu.
Kwa maana umeongea kile ambacho nakitaka katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo ukasikie maombi yangu, ukajibu dua yangu kwa namna ambavyo nakuitia jina lako, ukanisaidie katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo usikie maombi yangu, ujibu dua yangu namna ukanisaidie katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba maombi haya matano, ee Bwana, yakaweze kubadilisha historia nzima ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba maombi haya matano, ee Bwana, aweze kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba nilipoingia hapa nisitoke kama nilivyoingia katika jina la Yesu. Amen. Sasa nisikilize, nataka tu tukaombe maombi matano. Nimefundisha somo linaitwa siri za ufalme wa mbinguni. Nimekuambia kwamba siri kubwa ya ufalme wa mbinguni ni madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo unaenda kumwomba Mungu. Inaweza kuwa ni mahali hapo unakuja kati mchana, umekuja usiku, asubuhi unakuja mapema, unamlilia Mungu wako. Inaweza kuwa ni nyumbani kwako kule chumbani, unakaa unamlilia Mungu wako. Inaweza kuwa ni sehemu hata barabarani, umekaa sehemu umetulia na Mungu, lakini mahali ambapo wewe na Mungu mnahusiana wawili tu. Na ninashauri ukijenga madhabahu sehemu moja, endelea kuwepo hapo. Ndio maana umekuja katika mahali hapa. Hapa mahali ni madhabahu. Mimi napoongea hapa siongei mimi. Mungu anaongea, anashusha vitu kwenye madhabahu hii. Napokuambia jambo vinatoka juu. Kwa hiyo pia ni madhabahu, inatoa mambo ya kiroho kuyabadilisha kuwa ya kimwili. Ninapokuambia kuhusu baraka za Mungu, nina maana kwamba ninatoa kutoka huku. Nataka uvipokee kwenye madhabahu vikafanyike kuwa vitu halisi katika mwili. Sikiliza kwa makini. Abraham baada ya kumwomba Mungu kupitia madhabahu, Mungu akamfundisha namna ya kuchimba visima. Kwa sio kwamba Abraham akawa tajiri, ilishuka utajiri, ukashuka utajiri juu ya Abraham. Mpendo, huo ni utapeli. Mungu akampa Abraham mafunuo. Kwa unapoenda kwenye madhabahu, ukijenga madhabahu kwa ajili ya maisha yako, inakupa mafunuo. Unapotulia mbele za Mungu kila mara, usiwe na haraka. Mungu anakupa mafunuo. Ah, mwanangu, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani. Unashangaa unaenda kufanya vile vile, inatokea vile vile, na Mungu anakupa mtako kutokea. Lakini kama una madhabahu, utabaki unabangaiza, utabaki unadanganywa na watu. Madhabahu ndio siri na ni maisha yako kati ya wewe na Mungu. Mungu anataka mahusiano yako kati ya wewe na yeye. Lakini pia nimewasisitiza, napenda kusisitiza leo, usiruhusu mwaka 2023 ukaendelea una Biblia. Ninakuomba mpendwa, na ninasema kwa maumivu makubwa, Mkristo asiyekuwa na Biblia ni sawasawa na mkulima asiyekuwa na jembe. Haiwezekani ukachimba huo udongo ukamwomba Mungu wakati una Biblia. Hakikisha kwa namna yote, kama ya jirani azima kwa muda, muombe Mungu akupe Biblia. Kwa sababu gani? Siri za Mungu, unapoenda madhabahuni, hatuendi na maneno matupu nakuja, Baba sikiliza mimi shindwa sijui familia yetu sijui na majini mapepo. Mpendo, hatuendi hivyo. Unachukua Biblia, unaenda kitabu cha Zaburi 67 au 37. Mungu wangu, umesema nitakuwa kichwa sio mkia. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28:13. Umesema nitakuwa juu tu si chini. Mbona maisha yangu yako chini? Mbona nakuwa mkia? E Mungu, nisaidie. Nahitaji kutoka hapa nikawe kichwa katika biashara yangu, nikawe kichwa katika kazi yangu, nikawe kichwa katika ofisi yangu, nikawe kichwa katika mtaa wangu, katika jina la Yesu. Maandiko ndiyo tiketi ya kuingia katika madhabahu. Mwingine anasoma Biblia mstari ule ule hauelewi, mwingine anapata mstari mmoja unabadilisha maisha yake yote forever. Kwa ninakuomba ili tumjue Mungu tunamtumikia, hakikisha unakuwa na neno la Mungu na unalisoma. Ngoja nikwambie Biblia ni nini? Biblia ni nguvu ya Roho Mtakatifu ikaliweka neno la Mungu ndani humo. Kwa hiyo unaposoma unapokea nguvu ya kufanya uende mbele. Kwa jitahidi upate nafasi ya kusoma, vinginevyo nitakudanganya. Nitakwambia hapa njoo, ukija tunapaka mafuta kwa matajiri. Mpendo, wanakudanganya. Sio kwamba mafuta hayawezi kufanya kazi, lakini mtu anafungua njia rahisi. Hiyo sio njia katika maandiko haya.
Ukitaka kufanya hivyo, lakini haikupeleki mbali. Wengi wanaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio choka mbala mara tatu. Katoe sadaka. Unaenda kuuza mpaka nyumba. Leta. Unaendelea kumsubiria Bwana. Mpendwa, twende hivyo. Au ni utapeli, au ni mambo ya mjini, mambo ya kiroho. Jifunze kutulia na Mungu kwenye madhabahu, na Mungu atafanya mambo makubwa usiweza kuzani katika maisha yako. Miujiza iko hapa. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi haya matano. E Bwana, ukanisikie, ukatende zaidi ya vile navyowaza, zaidi ya vile navyojua, katika jina la Yesu. Mpendwa, maombi haya naomba yachukulie serious kidogo, kwa sababu unajua fungu la kukosa, wakati watu waomba mambo ya maana wenyewe wanaongea story, wanaishia hapo hapo. Wakati wa kuomba, jitulize mbele za Bwana, utafute uso wa Bwana kwa bidii. Sio wakati wa kusema unapeleka mawazo huku na kule, kwa sababu Mungu anasikia dua yako. Kuna wakati unatakiwa kuwa na spiritual sensitivity kwamba haya ni mambo ya kiroho, sasa natakiwa kuwa serious kidogo na Mungu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Mungu wa mbingu na nchi, baada ya kusikia neno lako ukafungue akili yangu, e Bwana, nikaweze kuona mambo ya siri yaliyofichika katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo ufahamu wangu, akili zangu zikafunguke, ili niweze kujua siri za maisha za kuweza kufanikiwa katika jina la Yesu. Aina yoyote ya upumbavu, aina yoyote ya ujinga ambao umepandikizwa katika kichwa changu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba fungua macho yangu nipate kuona siri za maisha ambazo zimejificha, nikaweze kufanikiwa. Kama kuna jambo natakiwa nilijue ili niweze kufanikiwa, ee Bwana, naomba ukalifunue kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, naomba ushike tumbo lako. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kuanzia leo, kama kuna ugonjwa wote katika mwili wangu ambao umejificha kwa siri na natakiwa nijue siri hiyo ili niweze kupona, ee Bwana, ninaomba mahali popote ugonjwa huo katika mwili wangu ulikojificha, moto juu yako, ng'oka, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kama kuna siri natakiwa nijue ili nipone magonjwa yote, naomba nipe macho nikaweze kujua katika jina la Yesu. Amen. Ombi la tatu, sema: Baba, nimesoma neno lako linasema mimi sio mkia bali ni kichwa. Baba, ninaomba kama kuna siri natakiwa nijue ili niweze kuwa kichwa, naomba unisaidie nikaweze kuijua katika jina la Yesu. Baba, uliongea na Abraham kwa maono, uliongea na Suleiman kwa ndoto, uliongea na Daniel kwa ndoto. Baba, umesema mambo yaliyojificha na ya siri ni ya kwako. Ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho ni cha siri natakiwa nikijue, ee Mungu wangu, nifunulie kupitia ulimwengu wa ndoto katika jina la Yesu. Ombi letu la tano na mwisho, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kama kuna maadui ambao wamejificha wananiletea matatizo, hii shida nayopata, kama kuna madhabahu yoyote ambayo inanena mabaya kinyume changu, ninaomba Baba, kwa sababu ya madhabahu hii ambayo ni ya kwako, ninaomba ile madhabahu ya adui, moto wa Mungu juu yako, moto wa Mungu juu yako, angamia asubuhi ya leo Katika jina la Yesu. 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 Sema Baba, kama kuna chochote katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, ambao inatokana na madhabahu za kifamilia ambacho kinaniathiri maisha yangu mimi, ninaomba Baba, chochote kiovu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ng'oka kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Amen. Jambo la mwisho, sikiliza kwa makini. Nimekaa na watu wengi katika kazi zangu, katika biashara. Kuna kitu ambacho kinakosekana kwa Watanzania wengi, kinaitwa roho ya ubora. Roho ya ubora. Ukimpa mtu kazi ya kufanya, anafanya kishikaji, ni roho. Na akifanya kishikaji, kesho atakosa kazi. Ukienda kuandika ripoti, sio tunaandika ripoti, unashangaa mtu anaandika ripoti mpaka anasahau hata koma na nukta. Wale ambao wanajua kuandika ripoti, anasahau hata kuweka kurasa, alafu nakwambia nimemaliza kazi hiyo hapo. Mpendwa, kile kinaitwa kujiua mwenyewe, kwa sababu watu watakusema vibaya. Kazi ukimpa mtu fulani hawezi. Biblia inasema chochote ambacho mkono wako unatakiwa kukifanya, narudia, chochote ambacho mkono wako unatakiwa kufanya, fanya kwa bidii yako yote, kana kwamba kesho unakufa. Sasa hiyo ni roho, ni roho ya uzembe uzembe, kukosa ubora, ushikaji shikaji, sio sahihi, haikupeleki mbali sana. Natamani kupitia huduma hii, chochote utakacho kufanya, fanya kwa bidii yako yote, alafu watu waseme kwamba nimemuona Mungu kupitia hilo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kwa unyenyekevu mwingi, ninaomba Bwana, pando lolote ya roho ya uzembe, roho ya uvivu, roho ya uharibifu, ng'oka kwenye maisha yangu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia roho ya ubora katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia roho ya ubora katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Hebu endelea kumwomba Mungu. Je, omba roho ya ubora. Mwambie Baba, naomba roho ya ubora. Sitaki kuwa mzembe, nikifanya chochote nifanye vizuri katika jina la Yesu. Hebu mwitie Bwana kwa ajili ya hilo. Hebu nenda mbele za Bwana, mlilie kwa ajili ya roho ya ubora katika jina la Yesu.
Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho. Yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho, alipo Roho, yanawezekana alipo Roho, yanawezekana.